Mnanielewa? Na hiyo kazi, nyinyi watu wa Shinyalu, hii Shinyalu hii tutaunganisha watu wa Shinyalu 2,500 kwa huduma ya stima. Tumewapatia pesa shilingi milioni 243 kuhakikisha kwamba nyinyi wangwana huko makwenu haijafika stima, tufikishe stima huko kwenu. Tumeelewana? Mimi nimekuwa hapa kijiji inaitwa Lukhumbi. Nyinyi mnajua mahali Lukhumbi iko? Mnajua? Nimekuwa hapa kwa kijiji inaitwa Lukhumbi. Nimeenda kwa mama mmoja hapo anaitwa Rose Andobe. Sawa. Huyo mama alikuwa hana stima lakini tumemwekea stima leo. Na nyinyi wengine hamjapata stima, tutapangana na nyinyi. Tumeelewana? Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi wakati nilisimama hapa, mkaniambia hii barabara si ndio? Mkaniambia hii barabara ya kutoka pale kwa airstrip kuja hapa Shinyalu kwenda Chepsonoi niweke lami, si ndio? Si ndio? Si muliniambieko? Bas, sasa leo niko na maneno sawa sawa. Huyu mtu wenu anaitwa Fred Kana, amenisumbua sana. Huyu mtu amenihangaisha bwana. Mara anakuja kwangu ananiambia, unakumbuka ile barabara ya airstrip kwenda Shinyalu? Namwambia nakumbuka. Anaenda, kabla hajafika kwa gate anapiga simu. Nikikaakaa kidogo ametuma message. Nikikaakaa kidogo tena ako kwa gate. Na kitu anataka ni hii barabara. Sasa mimi nimekuja kuwatangazia, nimepata pesa ya kutengeneza hii barabara yenu sasa hii. Sawa? Na ndani ya mwezi moja tutatangaza kandarasi. Na mimi nitarudi hapa kabla ya mwisho wa mwezi wa tatu nikuje nianzishe ujenzi wa hii barabara. Tunaelewana watu wa Shinyalu? Tunaelewana? Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba nisuluhishe maneno ya Mumias, kwa sababu hiyo Mumias imetusumbua sana. Sasa mimi nimekuja jana na ile matatizo ya Mumias nimetatua. Sasa wakulima wanalipwa every week, wafanyikazi wanalipwa every month. Na sasa nimekuja pale kusema bonus ilipwe every year. Watu wa Shinyalu tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Sawa sawa. Ya ine, mimi nilikubaliana na nyinyi lazima watoto wetu wasome na tupange ajira ya hawa vijana. Najua karibu inanyesha, lakini hii mvua sijui tutafanyaje sasa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ile watu ya kusimamisha mvua wako wapi? Wako wapi? Nilikuwa nasikia ati yuko huku watu ya kusimamisha mvua. Where are they? Ati? Kuna mtu hapa anasema atasimamisha stima, mtu ya kutoka Wangaland huko. So, watu ya Mumias, watu ya hapa Shinyalu. Sawa sawa. So, hiyo kazi ingine yote ya stima, maneno ya barabara, mimi niliwaambia ya kwamba maneno ya CBC mimi nitatatua na watoto wetu watasoma sawa sawa. Kufikia sasa mimi nimeajiri walimu 76,000 wapya, ndio watoto wetu wakienda shuleni wakutane na masomo, watoto wetu wasihangaike shuleni. Tumeelewana watu wa Shinyalu?
Waulile, tumeelewana? Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba maneno ya kilimo nitaweka usimamizi wa sawa sawa. Ile mbolea ilikuwa inawasumbua ati shilingi 7,000, sasa tumeteremsha bei, iko hapa shilingi 2,500. Na asanteni sana, mnazalisha chakula, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mbolea sasa imefika hapa Kakamega. Mimi nataka nimwambie Fernandes, si ndio? Si nyinyi ni wakulima? Hiyo mbolea iko huko cereals huko Kakamega. Bwana Fernandes, ufanye kazi na mimi tulete hiyo mbolea ifike hapa. Ama si mbolea ifike hapa Shinyalu? Ama mnasemaje? Ifike hapa Shinyalu? Sasa wewe Fernandes na mimi lazima tufikishe mambo ya mbolea ifike hapa, au wangwana wakulima wasonge naye mbele. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii mimi niliamua, si ndio? Nikasema ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na kugawanana hatutaki katika Kenya yetu. Na ndio sababu hiyo nikatengeneza serikali ya umoja ya Wakenya. Serikali inaitwa broad based, ambayo imeleta Wakenya wote pamoja. Si sasa huyu gavana wenu wa zamani Bwana Oparanya ni waziri katika serikali ya Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa huyu muungwana.